Hapo ndipo kizungumkuti kilipoanzia, mzizi wa fitna kati ya dola ya Othmania na Waarabu. Mwaka 1917 Uingereza iliwashawishi Waarabu kuanzisha uasi dhidi ya dola ya Othmania na kuahidiwa ardhi huru na kuunda mataifa ya Kiarabu. HK Online, karibu tukufafanulie mzizi wa fitna kati ya Waarabu na dola ya Othmania. Eneo la Mashariki ya Kati ni moja ya maeneo ulimwenguni yenye historia kubwa ambayo kuelewa inahitaji ufafanuzi usioegemea upande hata mmoja. Watu wengi huamini kuwa Waturuki ni miongoni mwa Waarabu Mashariki ya Kati kutokana na eneo ambalo Uturuki inapatikana kijiografia. Kabla ya kuzungumzia maudhui tuliyokuandalia, tambua kwamba Waturuki sio Waarabu. Unapotaka kuzungumzia historia ya Mashariki ya Kati, unatakiwa kuzitambua dola tofauti ambazo zilimiliki maeneo makubwa, kila moja kwa wakati wake katika ukanda. Dola hizo zilipishana kwa namna tofauti, hususan kwa vita. Zama hizo watu walikuwa nusu wanyama kutokana na kutoana roho macho kwa macho. Ndege zisizokuwa na rubani hazikuwepo. Mapanga hayakutumika mabuchani tu. Mishale na mikuki haikuwa ya kuwindia wanyama pekee. Binadamu waliuana kwa kukatana mapanga. Dola ya Roma ilimiliki eneo kubwa kwa karne kadhaa, ardhi zisizokuwa katika ukanda wa bahari ya Mediterania. Dola hiyo ilikuwa katika rasi ya Italia, Ulaya, Mashariki ya Kati na baadhi ya eneo la Asia ikiwemo Mashariki ya Kati. Mwaka 66 wakazi wa eneo la Juda waliokuwa wakitambulika kama Wajuda walijaribu kujikomboa kutoka katika himaya ya Warumi. Jeshi la Warumi baada ya kupata taarifa lilizima vuguvugu la ukombozi wa Wayuda kwa ukatili usiokuwa na kifani. Tukio hilo lilipelekea kutekwa kwa Yerusalemu na kubomolewa hekalu lake, na ukuta mmoja pekee ndio ulionusurika. Ukuta huo ndio unaofahamika kuwa ukuta wa maombolezo. Katika vuguvugu la uamsho wa ukombozi wa pili, jiji la Yerusalemu liliteketezwa na wakazi wake walipigwa marufuku kuingia Juda. Walikimbilia Galilaya. Mwishoni mwa dola ya Roma, Ukristo ndio ilikuwa dini au imani iliyokuwa ikitawala. Yerusalemu ilitangaza kuwa mji mtakatifu miaka 400 baada ya ujio wa Kristo. Jamii ya Wayahudi ambayo ilikuwa imestawi katika ardhi pembezoni mwa bahari ya Mediterania ilianza kunyanyaswa na utawala wa Bizantini. Karne ya 7, kipindi ambacho Uislamu ulianza na kushamiri, Waarabu nao walianza harakati za kutafuta na kumiliki ardhi mpya. Wayahudi walishirikiana na Waarabu ambao wengi wao walikuwa Waislamu. Kwa nini Wayahudi walishirikiana na Waarabu? Walishirikiana na Waarabu wakiwa na matumaini ya kuishi kwa amani, na kweli waliishi kwa amani. Uislamu ulishamiri. Mwaka 691 msikiti unaofahamika kama Masjid al-Aqsa ulijengwa Yerusalemu. Hapo ndio wanahistoria wanasema kwamba mji huo ulianza kuitwa mji mtakatifu wa imani tatu. Imani hizo ikiwa ni Uislamu, Uyahudi na Ukristo. Uislamu ulienea hadi barani Ulaya katika eneo la rasi ya Iberia, eneo ambalo Waislamu walilipa jina la Andalusia katika ardhi ya Uhispania ya sasa. Katika eneo hilo Wayahudi walikuwa 5% ya wakazi wake. Kipindi hicho Wayahudi walikuwa wakifahamika kama jamii pekee iliyoshuhudia historia sahihi ya Yesu Kristo na wafanya biashara kati ya Waislamu na Wakristo barani Ulaya. Hadi miaka ya 1040 Wayahudi walikuwa tayari wamefaulu ushirikiano wa kitamaduni Ulaya. Katika karne ya 11 jamii ya Waturuki wa Seljuk, jamii kutoka Asia Kati, ilianza kuvamia na kuteka ardhi mpya hadi kufika Yerusalemu. Wakristo waliokutwa katika eneo hilo walishambuliwa na kupigwa marufuku kukanyaga katika mji mtakatifu Yerusalemu. Katika kujihami, Wakristo kutoka magharibi baada ya kupata taarifa walijielekeza Mashariki ya Kati. Katika kujihami, Wakristo kutoka magharibi baada ya kupata taarifa walijielekeza Mashariki ya Kati kukomboa mji mtakatifu wa Yerusalemu. Wayahudi waliuawa wakituhumiwa kumsaliti Yesu Kristo na kumuua na kushirikiana na Waarabu ambao wengi wao walikuwa ni Waislamu. Mwaka 1347 ugonjwa wa tauni uliingia barani Ulaya kutoka Kafa katika eneo la Bahari Nyeusi. Kwa muda wa miaka 5, nusu ya wakazi wa magharibi waliangamia na maradhi hayo. Wayahudi walituhumiwa kuzagaza ugonjwa huo kwa kunajisi visima. Walipata tabu sana, baadhi yao waliamua kuondoka huku wengine wakinyanyaswa vibaya mno. Mwaka 1480 mfalme wa Hispania aliwaamrisha Wayahudi kuacha imani yao au kuwa Wakristo au kuondoka. Mfalme huyo, kwa kuwa alikuwa Mkatoliki, aliwalazimu Wayahudi kubadili imani yao na kuwa Wakatoliki kama yeye.
Miaka ya 1520 Wayahudi waliondoka Hispania, walikwenda katika ardhi iliyokuwa ikitawaliwa na dola ya Othmania katika fukwe za Mediterania. Walipokelewa kwa shangwe na kuishi kwa amani. Miaka ya 1561 Poland nayo ilifuata nyayo za dola ya Othmania. Ilitoa hifadhi kwa Wayahudi waliokuwa wakinyanyaswa magharibi. Katika karne ya 17 mwaka 1648 amani ilitoweka Poland. Wanakijiji waliokuwa wakijiita wazalendo hawakuridhishwa na kustahimili uwepo wa Wayahudi. Serikali ilituhumiwa kushirikiana na Wayahudi. Wengi wao waliuawa na wengine kuondoka katika eneo hilo ili kunusuru nafsi zao. Mali zao ziliporwa. Baadhi walikimbilia nchini Urusi. Huko nako waliendelea kushambuliwa na kunyanyaswa. Tabu juu ya tabu. Miaka ya 1876 Wayahudi walianza kuhamia barani Ulaya na Marekani kutokana na kuheshimishwa kwa haki za binadamu. Mwaka 1897, katika juhudi za kuwakomboa Wayahudi, uliandaliwa na kufanyika mkutano wa World Zionist Congress katika jiji la Basel nchini Uswisi. Mkutano huo ulikuwa kujadili kuundwa kwa taifa la Wayahudi Palestine. Dola ya Othmania mwaka 1905 ilipinga vikali mpango huo. Miaka kadhaa baadaye, vita vya kwanza vya dunia vilianza mwaka 1914. Dola ya Othmania ilimuunga mkono Mjerumani katika vita hivyo. Jeshi la washirika la Magharibi lilielemewa na kuanza kutafuta washirika zaidi. Wanajeshi kutoka katika mataifa kadhaa Afrika Magharibi nao walishiriki katika vita hivyo. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Arthur Balfour aliandika barua ya wazi akiahidi taifa la Wayahudi Palestine na kuomba mchango kutoka katika benki za Wayahudi. Hapo ndipo kizungumkuti kilipoanzia, mzizi wa fitna kati ya dola ya Othmania na Waarabu. Nisikilize kwa makini. Mwaka 1917 Uingereza iliwashawishi Waarabu kuanzisha uasi dhidi ya dola ya Othmania na kuahidiwa ardhi huru na kuunda mataifa ya Kiarabu. Baada ya kumalizika kwa vita, ardhi ya Mashariki ya Kati ilimilikiwa na dola zenye nguvu ambazo zilishinda katika vita hivyo. Palestine chini ya milki ya Uingereza, Iraq Uingereza, Syria Ufaransa. Eneo la Mashariki ya Kati lilikatwakatwa kama vipande vya kuku mezani. Waarabu wamesaliti dola ya Othmania na kukubali kuwa koloni la mataifa magharibi. Matunda ya matokeo hayo yanashuhudiwa hadi leo katika eneo hilo. Mashariki ya Kati ndiyo eneo ambalo ulimwenguni kila kukicha mizozo haiishi. HK Online, tuandikie maoni yako katika juhudi za kuboresha kazi zetu kwa matakwa yako.